Uwanja huu ulioko kaunti ya Narok ulijaa wenyeji wa jamii ya Kimasai tayari kuwakaribisha kinara wa ODM Raila Odinga na mgombea mwenza wa NARC Kenya Martha Karua. Kwa upande wake, Raila Odinga alitaja kuwa watoto wa jamii ya Kimasai watafaidika na chuo cha mafunzo eneo hilo.
Wanaenda pale wanafundishwa kazi ya ufundi. Wengine wanaweza kuwa mechanics, wengine watakuwa electricians, wengine watakuwa carpenters, wengine watakuwa plumbers, wengine watakuwa welders na kadhalika. Hiyo technical college tutaleta hapa hapa kwa kwenu. Sawa sawa. Maana nyinyi mko mbali, mko mpakani. Hii mambo ya border post vile vile itafanyika kabla sijaingia kwa serikali. Hiyo vile vile nitamwambia Uhuru border post hapo, na itafanyika kuanzia wiki ijayo wataanza mambo hiyo kuleta hapo border post.
Aidha, kinara wa NARC Kenya Martha Karua alionekana kupigia upatu Azimio la Umoja, akisema kuwa Raila Odinga ndiye ataweza kuokoa nchi hii na kuwa ikifika wakati wa kazi ni yeye mtu wa bidii.
Ni timu ya baba na mama, na wale wamenisikia, mnajua huyu mama si mtu wa kucheza masaa ya kazi. Mimi sichezi na kazi, na nikiwa nyuma ya kiongozi wangu Raila Amolo Odinga, mwenyewe mchapakazi, tutamfuata tukiwa na hawa wengine na Kenya mzima, tufanye kazi, maisha yenu ibadilike. Ya mwisho kabisa, hiyo border post mnasema ikiwekwa hapa Loita itafunguka, mapato yenu inuke, biashara iingie, Loita iwe mji mkubwa kama mahali ingine. Najua baba atamwelezea ni nini atafanya.
Swala la ardhi na mashamba, Raila alisema kuwa jamii ya Maa wamenyanyaswa kwa muda sasa, ni wakati wao kupata uhuru wa kuishi na kuwa swala hilo litashughulikiwa haraka iwezekanavyo.
Mmesema sasa mambo ya ardhi, ardhi mingi tayari imekuwa imeshanyakuliwa kule. Sasa wanafuata nyinyi mpaka hapa, wanataka kunyakua ile kidogo ambayo mmebaki naye hapa. Haiwezekani, tutakataa. Sasa mnasema wanapima wakati huu, sio? Si wanapima? Sasa mimi nasema stop hasa sasa hivi. Na mtasikia kesho kesho hiyo maneno itasimamishwa kesho kesho kesho. Pili, mongea juu ya mambo ya msitu na barabara. Vile Martha amemwambia nyinyi, mimi ndio nilikuwa waziri wa barabara, nimechora mabarabara yote katika Kenya hii.
Martha Karua alionekana kukerwa na swala la huduma za afya, akitaja kuwa zimewaathiri akina mama, huku ikiwabidi wengi wao kutembea kilomita 100 kupata huduma za afya. Swala la ndoa za mapema akisema kuwa ni haki ya kila mtoto kusoma ili waweze kutimiza ndoto zao.
Na unaona hapa kwa jamii ya Loita mko na malalamishi mengi sana. Tukianza na mambo ya hospitali, kwa nini wamama watembezwe kilomita zaidi ya 100 wakienda kujifungua wapate watoto? Kwa nini wasichana wetu wawe hawaendi shule na wanaolewa mapema? Tunataka msichana wa Loita apate nafasi kama ile nimepata, kama ile Mama Ngilu amepata ya kuwa governor. Tunataka Kenya yote watoto wetu wawe sawa. Serikali ya Raila Amolo Odinga ndio ya kuleta Wakenya wote kwa maendeleo, kwa madaraka, ndivyo nchi yote iwe sawa.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.